Mpenzi wa Lwiche Media, leo tumemtembelea mzee maarufu kabisa na mzee wetu ana mchango mkubwa sana kwenye taifa letu la Tanzania. Langu jina naitwa Alex Philemon. Nimekuletea mzee wetu kipenzi kabisa. Anao mengi sana ya kuzungumza na Watanzania, lakini mbali na yote, lengo letu kuu ni kutaka kutangaza mkoa wetu wa Rukwa, wengi waweze kujua historia ya mkoa wa Rukwa, ikiwa pia na pamoja na mila na desturi zilizopo mkoa wa Rukwa. Usikae mbali, tunaanza. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, marhaba Philemon, habari yako?
Asante. Nzuri nzuri.
Ndio,
Tunamshukuru Mungu tumekukuta huko na afya njema kabisa.
ya kutosha.
Amina.
Ndio,
Lakini siku ya leo tuna mambo kadha tunataka tuzungumze, kwa sababu mzee wetu ni mkongwe kwenye mkoa wetu wa Rukwa na umefanya kazi nyingi sana pia kwenye serikali. Tulikuwa tunataka kujua kwa ufupi, kabla sijaenda kwenye maswali yangu, uweze kutueleza kidogo historia ya mkoa wa Rukwa, tulikotoka na tulivyo sasa.
ndio,
Je, kuna kitu chochote kimebadilika?
ndio.
Na kama kipo unaweza ukakisema, lakini kama hakipo nini kifanyike?
Mkoa wa Rukwa ni mkoa ulioanzishwa wakati wa Mwalimu Nyerere mwaka 1974.
Ndio,
Kabla ya hapo mkoa wa Rukwa ilikuwa ni wilaya,
ndio,
wilaya iliyokuwa mkoa wa Tabora.
ndio,
Baadaye wilaya hii ikahamishwa ikapelekwa mkoa wa Mbeya,
naam,
na baadaye mwishoni mwishoni wilaya hii ikataka kupelekwa mkoa wa Kigoma,
ndio,
na Mwalimu akasema hapana, nafikiri ni wakati Rukwa, Sumbawanga wakawa na mkoa wao.
sahihi,
Ndipo ikaamuliwa kwamba wilaya za Sumbawanga,
naam,
wilaya ya Mpanda na wilaya ya Chunya ziwe kwa pamoja mkoa wa Rukwa.
ndio.
Baada ya kutamka hivyo, serikali ikaanza kutafuta mahala makao makuu yatakuwa wapi.
Ulikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 1972 na 73.
Asante, hapo hapo.
Na baada ya kuanzishwa hiyo tamko, ndiyo kukaanza kutafuta mahala ambapo makao makuu ya mkoa yangekuwepo.
Ndio, asante. Ni viongozi gani waliokuwa wanapambana kwa miaka hiyo kuhakikisha vyote hivyo vinapatikana sehemu husika, hasa wilaya?
Ni sisi sote tulikuwa tunatoka mkoa huu na hasa marehemu Dr.
Okay,
Mzindakaya, wakina mzee Kipele walikuwa wabunge wakati huo, na baadaye wakina mbunge Mwanansao, naibu waziri wakati ule, na alikuwa naibu waziri, na wote kwa pamoja basi tukasema ni vizuri Rukwa au Sumbawanga, Sumbawanga in particular ikichanganywa na Mpanda na Chunya ziunde mkoa wake, na mkoa huu ukaitwa mkoa wa Rukwa kwa ajili ya ziwa la Rukwa, maana wilaya zote Sumbawanga, Mpanda, Chunya zote ni zinakaribiana, zinasabiana na ziwa Rukwa kwa ujumla wake.
ndio, ndio, okay, okay, ndio, Rukwa. Asante. Ilikuwa inasemekana Ziwa Rukwa aliyependekeza jina ni kweli alikuwa anaitwa Mzindakaya?
Ni mpendekeza wa kwanza wa jina hilo alikuwa Dr. Mzindakaya.
Ni sahihi kumbe?
Ni sahihi? Ndio, ndio,
Asante. Nilikuwa nataka pia kujua na kujiridhisha kwa sababu nilikuwa nasikia mara kuna Ziwa Kwela, lakini pia kuna Ziwa Rukwa.
ndio, ndio.
Wakawa wanasema ule ukanda wa bonde wa Ziwa Rukwa aliyependekeza jina alikuwa anaitwa Chrysant Maji ya Tanga Mzindakaya, lakini sikuwahi kuthibitisha.
Ndio, ni kweli, ni kweli.
Asante. Tuendelee basi. Baada ya mchakato huo, mlipopata hizo wilaya na mkafanikiwa kupata mkoa, vipaumbele vyenu vilikuwa ni nini hasa kwenye mkoa wetu wa Rukwa?
Vipaumbele wakati huo ilikuwa ni kilimo hasa cha chakula, kilimo hasa cha mahindi, kilimo cha alizeti, kilimo cha maharagwe, ili kuwezesha mkoa wetu kujitosheleza kwa chakula, au mkoa mpya kujitosheleza kwa chakula.
Okay. Ndio, ndio, Ndio.
Na vile vile kujitosheleza kwa taifa letu kwa chakula.
Sahihi kabisa.
Na kutoka wakati huo Rukwa ikawa mchangiaji mkubwa wa chakula kwa taifa letu mpaka hivi sasa.
Hongereni sana kwa mapambano.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Asante sana. Lakini baada ya hapo nini kiliendelea? Kwa sababu nyakati zinabadilika, muda pia unazidi kwenda, na wazee wenye mchango mkubwa sana kwenye mkoa wetu wa Rukwa wanazidi kupotea. Sasa kipindi cha nyuma na kipindi cha sasa, zana hiyo bado mnaiendeleza kupandikiza kwa vijana wa sasa ili na wao waendeleze jitihada za kupambania mkoa wa Rukwa, au zilipotea kabisa?
Kwanza pale nyuma baada ya wilaya ya Chunya kuonekana mawasiliano yake yatakuwa magumu, hasa baada ya Sumbawanga kusema ndiyo itakuwa makao makuu ya mkoa, na baada ya Baba Askofu Msakila kutoa majengo yake ya Katalamba yatumike kama ofisi za mkoa mpya wa Rukwa, ikabaki wilaya mbili, wilaya ya Sumbawanga na wilaya ya Mpanda, ndizo zikafanya kuwa mkoa wa Rukwa na kuiondoa Chunya kwa ajili ya tatizo la mawasiliano.
Ndio. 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 Okay, tugusie hapo pia kwenye udini, majimbo.
Kwa hiyo ndio.
Nilikuwa napata changamoto kidogo hasa kwenye majimbo, yaani jimbo Katoliki la Sumbawanga, lakini pia jimbo la Katoliki la Momba. Ilikuwa ukishuka bondeni, let's say mfano Kapenta Kaoze mpaka kushuka chini, walikuwa wanasema ni jimbo Katoliki la Momba, wakati zilikuwa ndani ya halmashauri ya Sumbawanga mjini. Hiyo nayo pia ilikuwa inachanganya watu
Ndio, kidogo kidogo, si sana, kidogo.
kwenye masuala ya uelewa. Unaweza ukaliweka sawa, sababu zilikuwa ni nini?
Momba jimbo kwa upande wa kanisa
Ndiyo.
siwezi nikaeleza sana juu ya hiyo, lakini jimbo la Sumbawanga linafika mpaka Tunduma.
Sahihi.
Linafika mpaka Tunduma. Tunduma ile ni jimbo la Sumbawanga, ni jimbo Katoliki la Sumbawanga, na unambaa mto wote Momba kuja huku lote hilo ni jimbo la Sumbawanga, na kwa kule bondeni
Okay. Momba